Tumeanza, tunawapa salamu majirani, afu shughuli yako tu sisi, wao watatangaza tu.
Ni nini umekiona huko ndani mpaka unasema ndo mmeanza?
Hujaona wachezaji? Hujaona mambo mazuri? Wafanye na wao.
Mchezaji gani kakukosha? Mbona unaondoka?
Wachezaji wote wa Simba leo wachezaji wa Simba wote wamenikosha.
Nakushikia tu. Ndio.
Ila mimi mpenzi wa Mpanzu naenda kuichapisha saizi.
Mpanzu kakukosha zaidi huko ndani.
Vibaya. Alafu yule mtoto wa Kiarabu hatari.
Bwana, huyo ni dada wa Simba akitoka hapa nakwambia msimu huu watu watatafutana. Wanatafutana vipi? Basi sisi tunaendelea kuzungumza na mashabiki hapa, ni namna gani wametazama kikosi chao wana Simba wakiwa wanatoka wamemaliza kushuhudia tamasha lao hapo ndani, pengine wanatuambia nini? Basi tutakwenda kusikiliza maoni yao kwa wale wana Simba ambao tayari wameshuhudia live kabisa na wanaonekana na nyuso za furaha, ni kuridhishwa na kikosi chao bila shaka, namna ambacho walichokitegemea ndicho ambacho wamekuja kukiona hapo ndani, na kama ambavyo maoni yao nasikia wanasema kwamba msimu huu watu watakwenda kutafutana. Watatafutana vipi? Mimi na wewe hatufahamu, tunasubiri uwanjani wanakwenda kuonyesha kitu gani. Ngoja nizungumze na kakangu hapa, pengine yeye anazungumza nini. Kaka, mbona unataka kunikimbia? Hello, mambo, njoo basi. Mbona unakimbia? Hatari kweli. Mambo?
Sawa, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Yohana.
Hongera sana kwa kufika Benjamin Mkapa.
Asante. Ya, asante sana.
Umeionaje Simba ya msimu huu?
Simba msimu huu ni nzuri kwa sababu ukiangalia tofauti na msimu ulioisha, msimu huu ni nzuri. Ina washambuliaji wazuri tofauti na msimu ulioisha.
Ndio.
Tizi ndio inaridhisha tofauti na msimu ulioisha. Ukiangalia hata mabeki pia wanafanya kazi yao ipasavyo.
Beki wanafanya kazi ipasavyo. Una maana ukimaanisha Diluk moja kwa moja?
Ya, mabeki ni wazuri tofauti msimu ulioisha. Msimu ulioisha ilikuwa kupata mshambuliaji mzuri wa timu pinzani akiingia ndani ya box anaanza kushika kichwa, ila msimu huu ukiangalia hata mechi hapa Gor Mahia wana wachezaji wazuri lakini ukiangalia mabeki wanajitahidi, wanaokoa, wanakaa kwenye nafasi, wanaziba nafasi kwa ufasaha tofauti na ilivyokuwa msimu ulioisha.
Taratibu. Yes. Ndio.
Msimu ulioisha mimi kilio changu kubwa nilikuwa nalia na Che Malone.
Che Malone Fondoh.
Che Malone mimi yenyewe mara sana.
Mapema kabisa mnaona pengo lake limezibika.
Ya. Usajili mimi walifanya usajili tu nikajua pengo lake tayari lishazibika. Sababu Che Malone alikuwa
Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anakunyima raha.
kwa shida ilikuwa matatizo yale. Alikuwa mzee wa kuchoma. Anachoma afu anaomba msamaha. Sasa umeshachoma, msamaha inasaidia nini?
Mnamkaa mnamsamehe.
Unamsamehe sawa, hata kama ukimsamehe kasha kuumiza inasaidia nini?
Imekuja sasa mashine ya kazi, unawaambia nini majirani tarehe 16?
Mimi naambia wajipange, wasikaidi matokeo. Wasikia mambo Simba ile msimu ule ndio msimu huu. Tofauti sana.
Mambo yanabadilika.
Na mambo yamebadilika. Pia nashukuru kwa bodi ya wakurugenzi kumrudisha Barbara. Wamefanya jambo moja kubwa sana.
Kitu kilichokufurahisha sana.
Kubwa sana, kubwa sana.
Matumaini yameongezeka.
Mimi kwanza sikuwaga na imani ya Tuageni maisha yangu yote ndani ya Simba. Kuondoka Tuageni ndani ya bodi ya wakurugenzi ya Mo jambo kubwa sana. Kuja kwa Barbara, kusimama kwa Magori, Mkwabi, najua tunafika Simba nchi ya ahadi.
Okay, sawa, kila la heri bwana.
Asante.
Asante sana.